TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021
Welcome to Special For You TV. Bwana msanii Gigymoney Stanford ama Gift Stanford amewapa ugumu wasanii wenzake, lakini pia amewapa ugumu watangazaji wa Wasafi TV kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, maana Wasafi imefungwa rasmi kwa muda wa miezi 6 kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 6 ama wa 7 huko. So kitu kama hicho hapo, mtu wangu, wewe unakizungumziaje? Stanford ameweza kufanya vitu ambavyo sio kabisa ukweli. Kwa upande mwingine mimi naweza kuwatetea Wasafi, na kwa upande mwingine pia naweza nikaona kamtetea Gigymoney kwa sababu vazi alilovaa sioni kama vazi, of course linaweza likawa maadili tofauti, lakini ni vazi ambalo lipo na linauzwa katika jamii, ni vazi la mastaa, watu wanavaa. Na kwa nini wanamfanyia hivyo? Na kwa nini wanatoa uamuzi kwenye Wasafi? Mimi nimependa kujua ama natamani kujua sana kwa nini wametoa uamuzi kwenye Wasafi. Ingekuwa kikawaida ilipaswa ifungwe tamasha la Tumewasha Tour ndio lililotakiwa kufungwa, not kituo cha Wasafi TV kilitakiwa kufungwa. Hapana, kwa sababu hapo umepoteza ajira za watu wengi sana. Unajua wakati maamuzi mengine yanapofanyika lazima pia waweze kuconcern na watu wengine ambao wanafanya kazi pale Wasafi, lakini pia watu ambao wanakula kupitia Wasafi show ile Tumewasha Tour, watu ambao wamelipwa pesa mingi sana, lakini pia Tigo ambao ni watu wanasimamia tamasha lile pale. Lakini pia katika vazi hilo la Gigymoney, wewe kwa mtazamo wako unalionaje? Hebu tumsikilize huyu mkurugenzi wa TCRA alichokizungumza hapa.
yakimuonyesha msanii anayejulikana kwa jina la Gift Stanford Joshua Mwakyusa au Gigymoney akicheza katika jukwaa kwa mitindo iliyokuwa ikionyesha utupu wa mwili wake kinyume na kanuni zifuatazo. Kanuni namba 28 kipengee kidogo cha 4 cha kanuni za mawasiliano ya kielektroniki.
Hao ndio wamesema bana, na ndio wenye nchi, nani atabisha bana? Kiukweli ni hivyo. Kama Gigymoney alikosea ukweli, basi alitakiwa kuadhibiwa kama Gigymoney peke yake, ingawa ameadhibiwa of course kwa kupigwa faini ya milioni 1 na kufungiwa miezi 6, lakini pia Wasafi sidhani kama ilitakiwa kufungwa kwa sababu ile ni ajira, ni kampuni ambayo imeajiri watu wengi sana. Inatakiwa iangaliwe kwa upande mwingine kwa jicho la tatu na kuweza kufahamu kwamba ile ni sehemu ya ajira za watu. Kupitia Special For You TV, jina langu Jack Special, nasema asante sana kwa karibu na Special TV. Nasema be simple, be social. Wewe kwa mtazamo wako ni upi? Unadhani wamefanya fair ama wamekosea? Yangu ni hayo.
Ndugu wanahabari, ufuatao ni uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania dhidi ya Wasafi TV. TCRA imeamua kama ifuatavyo. 1. Kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Namba 2. TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2000.